Baada ya kufanikiwa kukusanya alama moja ugenini kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya soka ya Young Africa kwenye mchezo wake dhidi ya JS Kabylie uliopigwa pale nchini Algeria, sasa itakuwa inarejea nyumbani tayari kwa ajili ya maandalizi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu, huku ikijitayarisha kwa ajili ya michezo mingine tena ya ligi ya mabingwa kuanzia Januari mwaka 2026. Baada ya mchezo kukamilika siku ya hapo jana, nahodha msaidizi wa klabu ya soka Yanga Dickson Job alizungumza kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini wao walipambana kukusanya alama ambazo zilihitajika.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana na nachoamini kama mchezo leo tungepoteza, hata ule mchezo ambao tumeshinda nyumbani ungekuwa hauna thamani, lakini tunashukuru tumeshinda nyumbani, lakini tumekuja ugenini, tulitamani kupata tatu zote, lakini Mwenyezi Mungu ametuandikia hiyo moja, kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa upande mwingine pia, kocha mkuu wa klabu hiyo Pedro Goncalves alieleza kwamba timu hiyo ilikuwa na mchezo mgumu, lakini hata hivyo walifanikiwa kupata alama angalau moja, licha ya kwamba walitamani kupata alama zote tatu, huku akielezea baadhi ya matukio na kusifu uwezo wa wachezaji wake ikiwemo goalkeeper Djigui Diarra, sambamba na kueleza sababu ya kwa nini Mudathir Yahya alimtoa kwa sababu ya changamoto zake za kiafya, na baadaye mabadiliko ambayo aliyafanya ya kuweza kumlipa sana ya Mohamed Doumbia ambaye hayo majukumu ya kuzuia timu inaposhambuliwa si majukumu yake bora zaidi kwenye eneo hilo.
Well, we try to arrive here and conquer the 3 points. We played for that. In the first half, we made a wonderful performance. Sure, sometimes Kabylie also have possession, put pressure on us, but we always be very smart to stall the ball with high pressure, create big opportunities to score.
Lakini sambamba na matokeo hayo ambayo klabu ya soka Yanga iliyapata katika mchezo huo, Djigui Diarra alionekana kufanya kazi nzuri sana mlinda mlango wa klabu hiyo, huku baadhi ya mambo yaliyoibuka mashabiki wa klabu ya JS Kabylie wakifanya vurugu mara kadhaa, wakiwarushia makopo wachezaji wa Yanga, na baada ya mchezo kumalizika walirusha makopo kwa nguvu zaidi, hali ambayo iliwalazimu Yanga kukimbia haraka kuondoka uwanjani kwa ajili ya usalama wao. Yanga sasa watakuwa wanarejea nyumbani tayari kwa ajili ya michezo ya ligi kuu sambamba na kutafuta nafasi ya kuimarisha zaidi katika michezo ijayo, ambako baada ya Januari kurejea watakuwa wanasafiri Januari 23 kwenda kucheza dhidi ya Al Ahly pale nchini Misri. Ulikionaje kiwango cha klabu ya soka Yanga Afrika katika mchezo wa jana? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa.